Nilikuona ukiwa peke yako, macho yako yamejaa huzuni, ulibeba dunia mabegani, bila mtu wa kushika mkono wako. Nilijaribu kuwa mwanga katika giza la maisha yako, lakini kila nikikaribia, maumivu yanazidi moyoni mwangu. Moyo wangu unalia kimya kimya, nikikuona ukiumia hivyo.
Mbona umekaa huko?
Yaani Mudrik, yaani nyumbani sasa hivi naanza kuiona chungu juu. Yaani sina amani kabisa kila ninapokuja hapa kwenu.
Kwa nini?
Sio mamako mdogo, yaani muda wote napoona mimi ni ukorofi, ugomvi, maneno makali, machafu ananitolea mimi. Hivi mimi nimemkosea wapi yule?
Lakini Sabrina, yule mamangu mdogo namjua. Kwanza ni mtu mzima. Sawa. Isitoshe mama zangu mimi yani huko kwao walikotoka ndo maisha yao. Cha kufanya, hebu wewe usibishane naye. Ukisema ubishane naye yule, mnaweza mkabishana mpaka kesho, anaongea yule kama nini.
Hata kama, lakini baby, muda wote ndio kila anaponiona mimi makelele makelele makelele, mtindo mmoja. Anafanya kabla mimi pungwani jamani. Yaani muda wote ni kuongea ongea. Mimi sipendi bana.
Wewe usibishane naye. Ukija hapa fanya mambo yako basi. Sawa?
Yaani baby, alafu hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yenu ambacho mimi sikifahamu?
Hapana. Hakuna chochote mimi ninachokijua. Umeona nini?
Hapana, sijaona kitu, lakini ninahisi kuna kitu kinaendelea. Basi kama wewe ufahamu, inabidi tuanze kufanya uchunguzi, anza kuchunguza mdogo mdogo tujue nini kinachoendelea.
Sikia nikwambie. Mimi hakuna chochote ninachokijua. Labda tajaribu kulifanyia kazi swala lako, tajaribu kuchunguza.
Kweli baby. Ah, mimi naona aibu.
Usijali. Kwa umenuna.
Sijaona lazima kununulia bibi yangu.
Usinune bana, ndo mama yako hapo. Sawa. Usinune sababu nakupenda.
Na pia.
Asante.
Nilikuona ukiwa peke yako, macho yako yamejaa huzuni, ulibeba dunia mabegani, bila mtu wa kushika mkono wako. Nilijaribu kuwa mwanga katika giza la maisha yako, lakini kila nikikaribia, maumivu yanazidi moyoni mwangu.
Bado nipo namsubiria kama Mudrik ni mwage.
Niko hapa namsubiria mwanamke hai. Hivi una nini msichana usitulia kwenu wewe? Eh? Kuta miguu na njia.
Sabrina, naomba tuheshimiane. Na kuheshimu naomba uniheshimu. Sijui tumeelewana, tuheshimiane. Usione mimi nipo kimya kadhani mimi nakuogopa, sikuogopi.
Ah? Yaani wewe uniogopi mimi sio? Yaani unaweza. Sana sema kitu kimoja. Kama unaweza tukae hapa mimi naye mtu hizi. Yaani nikuonyeshe mimi ni nani. Mwangalie na mwako utakoma, labda mimi sio Sabrina. Mchawi mkubwa usiokuwa na haya wewe.
Umemaliza.
Utajua mwenyewe wakati sasa nilikwambia. Yaani mimi sikupendi wewe kama nini?
Sasa nikwambie, wewe kama unamsubiria kama Mudrik msubirie. Na kama unaondoka ondoka. Usimpigie kelele.
Kama kikuku. Yaani sikupendi wewe kama nini wewe? Sasa ni hivi. Mimi kama Sabrina ninaongea kauli hii, huu mwaka uishi bila kuachana na Mudrik. Nimeongea kwa mara ya mwisho. Mchezo labda naongea ongea naongea kama vipi punguani. Raundi inayokuja Maidiha au utaisoma namba.
Kwenda bwana, kwenda bwana.
Unajua mwenyewe. Sasa mimi nakuogopa.
Maisha yamenichoma taratibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, Latifa nimemkuta?
Ndio, Latifa yupo.
Unaweza ukanisemeshea?
Latifa kwa sasa ana mazungumzo ndani na baba.
Maana nimempigia simu yake simpati, ndio maana nimekuja.
Latifa kwa sasa hana simu. Kwani nani yake?
Mimi naitwa Modric, ni rafiki yake.
Kumbe ndo Modric unamrubuni Latifa.
Kumrubuni kivipi?
Yaani Latifa siku hizi amekuwa mtu wa ajabu sana kisa wewe. Kitu kidogo tu Modric, kitu kidogo tu kina Modric, kitu kidogo tu. Sasa hivi Latifa mpaka ifikia hatua ya kuiba hela ndani, anakuletea wewe kwenu. Hela yangu ya ada ya shule kweli?
Iba hela?
Unajifanya ujue.
Lakini mimi sikumwagiza.
Oh, sasa hivi unamkataa unajifanya ujue. Wewe unadhani Latifa na kazi gani akupata ile hela yote ya kukuletea wewe?
Samahani, lakini unajua haya ni maisha. Wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu. Kwa hiyo changamoto unazozipitia mimi hata kama ungekuwa unazipitia wewe, usingeweza kuzimudu.
Bro, usinifananishe mimi na wewe. Cheki ulivyochoka umepauka hapo baba mzima. Kwa nini unashindwa kujitafutia hela wewe? Mbona una mwenzako kwenye umri huo anatafuta hela? Mbona unasubiria vya kupewa na wanawake?
Usifikiri haya maisha ambayo nyinyi mko nayo kila mtu yuko nayo. Kuna wengine anaishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo shida ndio imepelekea hayo yatokea hayo yote. Anyway, mimi naenda. Nimekuelewa. Akitoka basi utamwambia kwamba nilikuja.
Sawa. Mimi ningependa sikuone tena hapa.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Mapenzi ni kama sindano, ukichomwa kidogo tu damu ya moyo hutoka, na siri zikifichwa maumivu zidi. Nilikuamini kuliko nilivyojiamini mwenyewe, nikakupa moyo wangu bila hata kujiuliza. Usiku nilikesha nikikuombea mema, lakini nyuma yangu ulikuwa unaandika historia mpya. Marafiki walinionya sikusikia, nilisema mapenzi hawezi kunisaliti, lakini siku moja ukweli uliponigonga, nilijikuta nimechomwa sindano ya usaliti. Uliniamini lele, ukaondoka kimya kimya. Kwenye tabasamu lako kulikuwa na siri. Nilipogundua ukweli nilibaki kimya.
Au umepoa sana?
Hamna mama mdogo.
Naona anaupeleka mbio mbio.
Ndio. Mama mdogo, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, we niambie tu, usiogope. Usiogope.
Yaani mimi babangu kanikataza nisifike hapa tena.
Kwa nini?
Sijajua, kwa sababu wakati nakuja hapa babangu alikuwa ajui.
Ina maana siku zote unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, alikuwa ajui?
Ndiyo, kwa sababu alikuwa hayupo. Na amerudi na mdogo wangu kamwambia kila kitu.
Oh. Jameni. Tulikuwa tumekuzoea kweli.
Mwanangu, unaondoka?
Ndio mama.
Usiondoke mwanangu, nitabaki na nani mimi? Hata nihudumia nani mwanangu, nimekuzoea.
Dada, dada, dada. Hebu punguza basi ukali wa maneno. Hata kuhudumia nani? Mimi hapa nilipo ni makopo. Sikuhudumii chochote, sifanyi chochote mimi. Eh? Yaani kwa kweli kuna mambo mengine yanaumiza kabisa. Mimi nimetoka Mwanza, nimeuza kashamba kangu, nikasema ngoja niende nikamuuguze huyu. Hivi unajua kutoka Mwanza mpaka kuja huku barabara hiyo napita, unajua ina urefu kiasi gani?
Mama mdogo basi Aisha, mama kakosea kuongea hivyo.
Nani? Lati, Lati, inauma sana. Nikifikiria unaweza kulia. Eh?
Yaani huyu ndugu yangu hapa ni mgonjwa, lakini hebu sikia anavyoongea. Eh? Je, ungekuwa mzima wewe? Maneno ni kama bunduki.
Sawa mama mdogo. Nisamehe tu kakosea bure.
Unachosha kabisa. Yaani mtu ambaye mmeonana siku mbili tatu hapa ndio mmejikuta eti umeisha mzoea. Eh? Mimi ambaye tumetoka tumbo moja, kwa nini usinizoee mimi ambaye tulikuwa bado tuko mayai kwenye tumbo? Eh? Ah! Yaani kwa kweli ndio maana kwa kweli mnaugua kwa sababu mna tumidomo. Yaani mnanimala kabisa hata nguvu za kusema sasa hata nakuosha na kufanyaje naishiwa hata pozi.
Nakuzoea mwanangu Latifa. Usiniache, usiondoke mwanangu.
Jali mama.
Huyu mzima huyu. Yaani mimi naona kabisa utu tuuji ambacho umempa tumempa nguvu ya kuzungumza maneno ya kijinga hapa. Ka unasema sema kwamba sijui nani atanisaidia sijui nini, unang'ang'ana na watoto wa mtu. Yaani mimi umeona siwezi dada. Eh? Mangapi hapa nakaa na kushauri, mangapi hapa nakaa na kukanda, hata usiku unasema kwamba hapa panauma wapi panauma nafanya. Kumbe mimi nakuwa nachoma mafuta tu hapa namaliza nguvu zangu bure. Yaani unanichosha kwa kweli. Yaani usitake nije mimi nivuruge na yasiyovurugika.
Je, mimi bado ni mwana wake au nimekuwa kivuli cha giza kilichokuja kuvunja moyo wake?
Mgonjwa una mdomo kama nini?
Nimefika chaguo la mwisho.
Mama, unaendeleaje?
Jambo kidogo mwanangu.
Umekula lakini?
Nimekula kidogo uji. Ila mwanangu, Latifa anakuja kuniaga hapa na ina maana sitamuona tena.
Latifa alikuja?
Alikuja, amekuja kuniaga hapa.
Ni kweli mama, sikukwambia tu. Jana mimi nilikwenda kwao na Latifa. Sikubahatika kumuona, lakini nilikutana na mdogo wake. Akawa ameniambia kwamba babake na Latifa amerudi. Na akampokea sana. Hataki kabisa atoke ndani.
Sasa mwanangu, unajua mimi Latifa nilimzoea sana. Hebu jaribu mwanangu hata kumshawishi basi arudi, ndio alikuwa ananihudumia muda wote niko naye. Mimi nimemzoea mwanangu.
Natamani ingekuwa hivyo mama. Lakini kiukweli nafikiria tu kukaa naye mbali. Kwa sababu huwezi amini hata ile pesa ya dawa aliyokupatia, kumbe aliiba nyumbani kwao.
Aliiba?
Ndio.
Jamani. Sasa mwanangu, basi jitafute tafute hivyo hivyo. Na mimi tuangalie ili tumpate hela ya kumpa yule mtoto airudishe ile hela alipoitoa.
Nafikiria hilo mama pia. Lakini maisha yangu kama unavyoyaona mama, nitapata wapi hiyo pesa yote?
Sikiliza mwanangu, mimi mama mdogo kanigawa hela nimwekee hapo. Ila mimi hela nitakupa wewe umpelekee yule mtoto, maana asije kwao yakawa matatizo makubwa. Nikupe hela umpelekee airudishe.
Na vipi mama mdogo akihitaji pesa yake?
Tutampa tu hata baadaye. Kwanza mimi sitaki ajue kabisa kama tumechukua ile hela.
Sawa mama. Nitashukuru, ni bora tumpe yule mtoto tumwepushie matatizo binti wa watu.
Ndio hivyo mwanangu.
Ah, mama mdogo yupo?
Ndani.
Sawa, basi ngoja nizungumze naye tujue tunapika nini.
Hodi.
Ah, karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Samahani mama, Mudrik nimemkuta?
Ah, Mudrik. Mwingine. Jamani, Mudrik. Mudrik ametoka.
Mimi ni mdogo wake na Sabrina. Dada akaniagiza kwamba nije nitoe taarifa kwamba anasafiri anaelekea mkoani.
Ah, Sabrina yule binti mweusi kama lami.
Ndio.
Yaani yeye ameona Mudrik ndio baba yake, ndio mama yake, mjomba wake, sijui ndugu yake au mwalimu mkuu. Sasa anatuma taarifa kwamba anasafiri. Eti
Hapana mama.
Wewe huyo ndugu yako huyo, huyo ndugu yako huyo. Yaani ukienda yupo au ametoka?
Ameshasafiri.
Aha, angekuwepo ungefika tu ukamwambia kuna mtu nimemkuta pale amesema kwamba ukome kabisa kutuma taarifa nyumbani kwake.
Sawa mama, ila mimi sijajia hayo. Mimi naondoka.
Mimi hata sitaki kuagwa bwana. Ah, nitoleni rangi hizo za nani. Yaani huyu binti angejua jamani, mimi moyoni mwangu alivyokaa. Yaani kama ni kwenye moyo sijui amekaa kwenye kamshipa gani. Yaani Mudiriki, Mudiriki, Mudiriki. Yaani
Nilikuona ukiwa peke yako, macho yako yamejaa huzuni, ulibeba dunia mabegani, bila mtu wa kushika mkono wako. Nilijaribu kuwa mwanga katika giza la maisha yako, lakini kila nikikaribia katika giza la maisha yako, lakini kila nikikaribia maumivu yanazidi moyo.
Naona unawaza, sijui unawaza nini.
Kuna vitu tu nafikiria.
Mimi nilikwambia umekaa umeng'ang'ana tu na ako kabinti. Ako kabinti akafai. Kalivyo kaeusi na roho yake ni nyeusi hivyo hivyo. Sasa wewe mtu unaondoka hujaaga na unajua kwamba nina mwenzangu ambaye sijui nyinyi mnaita nini? Baby. Baby. Na baby wangu nikamuage hamna. Kanaondoka tu kurupu. Kwanza kakifika hapa nyumbani pilika ni nyingi, hakuna lolote la maana kanafanya. Ntoho. Sasa kwanza nasikia kamesafiri. Sasa hebu niambie mwendo wa safari ulivyo mrefu kusema kwamba jamani mimi naenda mbali nimuage mtu wangu. Ntoho.
Na unajua mimi mdogo hata sijui unaongelea nini. Yaani ungejua mimi ninachokifikiria hapa hata usingekuwa unaniambia hizo habari.
Sasa hivyo vitu unavyofikiria ndio havisemeki. Ni vitu gani hivyo unavyoviwaza?
Namwaza mama yangu na maisha yangu.
Yaani Mudiriki kwa kweli hapo ndio unanichanganya kabisa. Sasa upo wewe, nipo mimi, yuko mama yako, unawaza wewe peke yako tu. Badala ya kusema kwamba niwashirikishe wenzangu ili swala ninaloliwaza tulichambue A to Z tujue tunafanya nini, unawaza peke yako. Utakuja kufa unawaza. Sijui ni nini, yani kwa kweli sijui ni nini. Hebu niambie wewe sasa ulichokiwaza kikubwa kabisa ni nini?
Nafikiria tumpeleke tu mama.
Mudrik, yani hapo ndio umefanya mistake kubwa katika ubulangata wako na plani yako naona zote hazifanyi kazi. Hivi wewe waganga wa sasa hivi unawajua? Walivyo matapeli waganga wa sasa hivi, wewe Mudrik unawafahamu vizuri? Mimi juzi juzi tu niko Mwanza nikakutana na mganga, eti waganga wanatumia mpaka simu sasa hivi. Eti ananipigia mahesabu pale. Sijui ngapi jumlisha ngapi, ukitoa hapa sijui unapata sijui tatizo gani hapa. Eti nani roho wa umauti anaonekana hapo amekuzunguka sasa. Waganga sasa hivi hakuna baba. Aya sasa hilo wazo ambalo umewaza kwenda kwa mganga, una hela wewe?
Mimi mdogo, wewe ulisema mwanzo uliuza shamba. Kwa hiyo hiyo hela hatuwezi kumsaidia mama kumpeleka kwa mganga.
Hivi kumbe umekaa Mudriki wewe umekaa ukafikiria hako kahela kangu ambako mimi nimeuza kashamba ndio mje mfanye mambo ya matibabu hapa. Mimi hako kahela nimeuza shamba kwa ajili ya nauli ya kuja Dar es Salaam. Olikwa papa. Haya sasa ndio mama yako anapata nafuu na mimi nataka kurudi nyumbani. Ndio nirudi bila? Niache nitunze kanauli ndugu yangu. Hata kama ninaenda Mwanza, ndio sasa nasema sasa naenda hata bila kazawadi. Kuna hivi vijitu vinaitwa viuduvi. Angalau kuna ngulu, kuna nini unawapelekea wa mtu wa Mwanza, wanaangalia na samaki hata wa huku wakoje. Kuna samaki wengine wamepantalala, wengine wamekaa kama nzoka, wengine wamekaa kama viula, wengine kama kope. Sasa ndio ni hata kadela. Eti unatoka Dar, hujaja hata na kadela. Kweli?
Lakini hiyo pesa si tutaitafuta mama mdogo, pesa ya nauli. Wewe unaanzaje nauli wakati bado upo hapa na mgonjwa bado yuko ndani?
Utatafuta pesa na vikopo? Yaani wewe utotukopo unatokusanya kusanya kamoja baada ya kengine ndio unipatie mimi nauli. Hivi unajua nauli ya kwenda Mwanza wewe ni shilingi ngapi? Yaani ni laki nzima na ushee ndio unasema sasa hapa naenda Mwanza, unafika umelilasi. Sikiliza Mudriki. Tatizo mama yako analijua. Kaa naye umwambie akueleze vizuri. Olikwa baba. Tusikae tunasumbuana ubongo.